Tena mbona hivyo?
Kaka Kitutu kaka.
Kafanyaje Kitutu?
Kitutu ana mimba mjamzito.
Acha masiara yako bwana.
Sio niache masiara hapa nilipokuambia mtaa wa tatu kule hakuna yoyote asiyejua.
Blaza, blaza, blaza. Nyoe bwana.
Hebu tulia kwanza, mimi nishachanganya.
Nawai.
Tulia kwanza, Kitutu kafanyaje?
Kitutu mjamzito kaka, acha hapo tuondoke. Wewe unajua kabisa.
Bro, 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 angalia ulipoishia kwanza, angalia ulipoishia.
Sikiliza wewe, kama ukitaka hela yako mimi nitakulipa.
Angalia, nipe langu.
Blaza, blaza tuondoke, Kitutu mjamzito. Wewe unamjua kaka Kitutu akili zake zilivyo. Kaka tuondoke, weka mashine hapo tuondoke ndugu yangu.
Wewe umetokea wapi na wewe?
Achana na mimi babu.
Sikiliza brother, samani nakuja.
Oya blaza,
Oa tuondoke
Nisamee.
blaza, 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 blaza.
babu. Wewe vipi mbona kama hivyo?
Blaza unaniachaje hivi blaza?
Tulia kwanza.
Oya wewe, wewe.
Kaa chini hapo, usifanye unanishikia kiuno mimi. Tatizo ukiambiwa uelewi.
Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu, nitafanyaje? Wewe umeniambia Kitutu ana ujauzito, umenichanganya baba.
Sio nakuchanganya. Tatizo lako wewe nikikwambia uelewi ndugu yangu, madhara yake ndo haya hapa. Wewe tatizo kila mwanamke unayojua unatembea naye tu, unatembea naye tu. Mimi hapa ndio nishakwambia Kitutu mjamzito. Na hapo wenyewe muda wote anaweza akaja hapa.
Sasa brother, mimi sio kama nampenda, basi tu imetokea bahati mbaya ndio hivyo nimenasa. Sasa sijui tunafanyaje sasa.
Bahati mbaya wakati mnafanya huko mkoa hujui kama kuna bahati mbaya. Yaani brother unaharibu CV mtaani, mimi nishakwambia yani. Yaani unajua vitu vingine unafanya kama mtoto mdogo rafiki yangu.
Sasa brother, okay, nisikilize. Unanisaidiaje? Wewe mimi ndugu yangu, naomba nisaidie.
Niache bwana.
Naomba nisaidie ili jambo tujue tunalimaliza vipi.
Niache nifikirie, nikipata idea nitakwambia tunafanyaje.
Fikiria sasa hivi. Kwa hiyo sasa brother, tunafanyaje?
Niache basi.
Tunafanyaje?
Mimi nafikiria unaniambia tunafanyaje, tunafanyaje, unanichanganya ujue.
Nisaidie basi tujue unanisaidiaje ndugu yako. Mimi nishanasa sasa mpaka dakika hii sielewi chochote, nimechanganyikiwa hapa.
Tulia sasa dogo, nikupe mipango. Unajua Kitutu hatujui vizuri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutumie nafasi hii kumchanganya. Inabidi hapa kama atakuja, lako na mimi letu liwe hili.
Moja.
Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Tuikatae ile mimba. La sivyo blaza, mimi nakwambia kakake Kitutu atakufemia hata kesi uende jela, kwambie mwanafunzi huyo. Kwa hiyo hapa akija hakuna cha kusema bwana mimba ya kwako unakataa, unanitupia mimi. Mimi mwenyewe nakataa na kutupia wewe. Tunamchanganya mpaka kieleweke. Kwa sababu mambo ya kukubali mimba hayo mambo mengine, maisha yenyewe magumu haya. Ushachafua nyota yani rafiki yangu.
Sio nimechafua nyota brother, hiyo inatokea tu mara moja moja.
Akubali kama umekosea, hicho ndio unachonikubali kama umekosea.
Wewe unakubaliki, mimi mbona nishasolve makosa yako kibao? Mbona nishasolve makosa yako?
Achana mimi dogo. Pasopa, pasopa marume, pasopa.
Unazingua sio pasopa, utanasa wewe afu utaona.
Mbati mbatini nitakushaya wewe na pasopa marume. Usinipandishe hasira, pasopa. Ndio hivyo, siku nyingine huwa unatumia mipira. Ukishajua unaenda kucheza mechi zako za away, tumia mipira. Kila siku nakufundisha ndugu yangu.
Brother, si unajua sometimes dharura, mipira dharura inatokea kama hivi.
Tuachane na hizo mambo.
Niambie baba Kijacho.
Baba Kijacho nani?
Si wewe mwanaume wangu, hujui kama ushaharibu mambo?
Aka. Aka. Mbona unakuja una salamu, unakuja tu baba Kijacho. Ndio ulivyofundishwa kwenu?
Ah, niache niongee na mzazi mwenzangu bwana. Tatizo nini?
Mzazi mwenzako nani?
Wewe umechanganyikiwa eh? Hivi unatumia akili kweli unachokifanya? Baba Kijacho wako nani hapa?
Au wewe unamjua huyo?
Wewe usinitanie, ni wewe. Ni wewe, ni wewe kabisa. Yaani hapa ni wewe, usinitanie, usitaki kunichanganya kabisa.
Nikuchanganye vipi? Mbona nivuruga akili baba?
Ndugu yangu, kama umeanza kutembea na huyu mwanamke niambie.
Brother, yani mimi nitie mtu mimba nisikwambie wewe?
Sasa huyu mwana mbona anakuita baba Kijacho? Mimi sielewi.
Mimi namjua mwanaume wangu, hamwezi kunichanganya. Mimi namjua nikimwangalia tu hivi hivi hivi.
Aya, mwanaume wako nani hapa? Mwanaume wako nani?
Yuko wapi mwanaume wako? Yuko wapi?
Nani mwanaume wako? Mtaje mwanaume wako.
Haya, mtaje mwanaume wako yuko wapi?
Mimi unajua nina alama zangu mjue.
Alama zako ziko wapi? Si uoneshe alama zako.
Yaani mimi mpenzi wangu na alama naijua, nikimwangalia tunajua ni huyu.
Kwani tatizo liko wapi? Si anasema ana alama, ama watu angalie alama.
Aya, huyu yuko wapi?
Ni wewe.
Huyu yuko wapi? Yuko wapi? Aya, muoneshe alama iko wapi?
Alama yake iko wapi?
Angalia, ana alama iko wapi?
Alama.
Sipende kuongea vitu vya ajabu ajabu.
Kwani lazima alama? Ni wewe, ni wewe. Mimi nakwambia ni wewe, lakini mbona hivyo?
Ngoja mimi hapa ndugu yangu namjua. Vipi? Ndio wewe ndugu yangu.
Ni wewe baba.
Mimi sio mwanaume wako. Mwanaume wako huyo hapa. Ni heshimu, mimi shemeji yako ujue. Heshima ifuate mkondo.
Ah, kumbe ulikuwa unanitania.
Wewe mimi sio mwenyewe, mimi nilikuwa nakuangalia labda utakuwa umenifananisha sijui nini. Mimi sio mwanaume.
We.
Wewe mimi mwenyewe sio mwanaume. Labda huyu hapa.
Aka, usinipe zigo.
Wakati mnatafuta huko mimi najua.
Wewe ndio ulikuwa unatafuta naye afu unanisingizia mimi, si ndio?
Mimi hapa wakati wewe mimi ujauzito wa kwako huo. Sio ujauzito wangu mimi. Mimi ni ujauzito.
Wote wanaume wangu.
We.
Ah, we. Huko ulipoyatafuta uje utusingizie sisi.
Ah, mimi wote nyi wanaume wangu bwana.
Ah ah.
Oh bro, mchukue mtu wako. Mimi sio mtu wangu.
We akatafute tu kwake, sio kweli.
Wewe unaenda wapi?
Nini? Naenda huko huko.
Wapi? Msinichanganye nyinyi, si mnajifanya mnajua kunichanganya. Afe kipa afe beki, mimba mtalele, nyinyi wote ni wanaume wangu.
Eh?
Mimba sio ya kwangu.
Mimi mimba sio ya kwangu mimi mwenyewe, mimba sio ya kwangu.
We mwenyewe hujui mwanaume wako yuko wapi, yupi alikupa mimba? Atuambie yupi alikupa mimba.
Wewe ndio umenipa mimba.
Nimekupa mimi mimba?
Ndio.
Huyo ndio alikupa mimba, mimi nakupaje mimba?
Aka, wewe mimi nimekupa mimba. Nimekupa mimba.
Kwanza mimi mwenyewe nikiangalia kizazi sina.
Mimi mwenyewe kizazi sina.
Wewe hapo.
Sasa sijajua umempata mimba hiyo umepata
Basi ni wewe.
Mimi sijakupa mimba, muambie huyo.
kwa nani? Wewe mimba yako, usinisingizie mimi.
Mimba ya kwako wewe.
Mimba yako.
Basi wewe kama umjui bwana wako nani, katafuta ya kukupa mimba.
Unajua mimi nitaenda kuwashtaki mahakamani.
Nenda, kwani mimi naogopa? Nenda tena nitafe bibi.
Ngoja kwanza. Wewe ukienda mahakamani ukiulizwa mimba ya nani utataja?
Mimi nikienda mahakamani nikiulizwa mimba ya kwako, nasema sio ya kwangu, alete ushahidi, ushahidi huna. Wewe ukienda unasemaje?
Mimi mwenyewe nikiambiwa nasema mimba sio yangu, ushahidi huna na kutaja wewe. Wewe utamtaja nani?
Mimi nakutaja wewe.
Kwa hiyo inakuwa nini?
Wewe inakuwa vice versa. Tafuta baba huyo mtoto.
Mtafute baba.
Mnanikataa.
Nde.
Mnanikataa mimi. Nakataa mimba yenu.
Nenda nenda.
Mimba sio yetu. Hapa ututokee tena tusifanye tukapata kichefuchefu bure.
Mimi hapa nishaanza kujisikia kichefuchefu. Kama yetu weka chini nenda.
Na naondoka na nilienda kwa mganga nikaambiwa mtoto atakuja kuwa kama Diamond.
Wewe kama Diamond
We kama mtoto atakuja kuwa kama Diamond wangu.
atatufaa baadaye. Wewe wa kwangu wewe.
We wa kwangu mimi hapa.
Wewe wa kwako wewe wa kwangu.
We mtoto angekuwa kama anatoka kama Ibiskizi ndio angekuwa kama Diamond wa kwangu.
Wewe mtoto wangu huyo.
Wewe mtoto wangu mimi, tulia huku.
Nini wewe? Mtoto wangu.